Tarehe 28 mwezi Mei itasalia kama jinamizi kwa familia ya mtoto Nathaniel Mwangi mwenye umri wa miaka 5. Jioni ya siku hiyo, Nathaniel kama watoto wengine alikuwa akicheza na wenzake, asijue kilichokuwa kikimsubiri.
4 p.m., I just left the house to go and do the dinner shopping. My elder son, who is in class 5, comes to, I meet with him on the road. I ask him, where are you going? He tells me, I'm going to look for Mwangi. My Mwangi is now my dead son. On the way, you were playing with him outside. What happened? Like, we can't see him.
Baada ya muda kuyoyoma na usiku kubisha hodi, wazazi wake wakaingiliwa na wasiwasi.
We continued with the search until around 9 p.m. 9 p.m. it was already dark and very late. So we decided to report to the nearest police stations, thinking maybe somebody has come across a lost boy on the road, and since it's already night time, took him in their house to report to the police in the morning.
Siku iliyofuatia familia ilipokea simu iliyobadilisha mtazamo wao kuhusu kupotea kwa mtoto wao.
Sunday at around 1 p.m., my husband gets a call, and this call is like a ransom call because they say they have the boy and they're asking for a ransom of 3 million within 3 days. And that was it. At first, we didn't take it so seriously because these things we watch in the movies.
Na waliposhindwa kupata kiasi walichotakiwa kutoa ili Nathaniel aachiliwe huru, washukiwa walianza vitisho kupitia ujumbe mfupi kwenye simu. Kuondoka kwa Nathaniel kukiacha pengo kubwa kwa familia yake.
Mimi ndio nilienda nikachukua mtoto. Nikaona vile hiyo kifo alikufa kifo uchungu sana. Kunyongwa, amepigwa. Alafu yeye alikuwa mtu mpole, akikasirika hakuwa anaongea. Sasa nadhani walikuwa wanamchapa aongee. Juu hata huko alikuwa na marks, kama alikuwa anamchapa akimwambia aongee.
Itabidi wazazi sasa kuwa waangalifu zaidi, huku visa vya watoto kutekwa nyara kuzidi kuongezeka, hasa katika maeneo ambapo watoto hucheza wakati wa mapumziko. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe, Nairobi.